Bwana, nimekutana na moja ya mashabiki kindakindaki kweli kweli wa Simba Sports Club, Mnandi JR. Mnandi, kwanza wao wana mambo vipi?
Ah, safi, habari yako?
Sawa, mambo fresh.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Maana hii performance yake mechi ya jana, lakini pia mechi ya dabi na Namungo, Simba inaweza kutinga hatua nusu finali kama makundi kama matarajio yenu yalivyo?
Hapana. Kwa performance ile hata hiyo robo finali hatuwezi kuingia.
Hata robo finali ya mwezi.
Hata robo finali kama performance itaendelea vile, hatuwezi kuingia. Kwa sababu mpaka jana tumemaliza mechi zetu zote kwenye kundi letu, maana sisi mpaka sasa tunashika nafasi ya tatu kutokana na alfabeti. Kwa sababu sisi tumetoa sare na Aseki, umeona bwana, wale nani Jwaneng Galaxy wamemkanda Wydad nyumbani kwake, na Wydad inajulikana ni namba 2 barani Afrika kwenye ubora. Aseki hajulikani nani huyo Jwaneng Galaxy hajulikani nafasi ya ngapi kwenye ubora. Lakini mwisho wa siku mpira una matokeo yake magumu, wamepata pointi 3 pale pale Mohamed wa tano nchini Morocco. Kwa hiyo ni matokeo magumu kwenye mpira.
Kituo kinachofuata ni Jwaneng.
Kituo kinachofuata ni Jwaneng Galaxy. Jwaneng Galaxy mpaka sasa anaongoza kundi letu. Huwezi amini hilo. Mtu akiwaambia sasa hizi Jwaneng Galaxy anaongoza kundi unaweza usiamini.
Na ndio mlikuwa mnasema ni kibonde.
Ila ni ukweli. Sio ndio, ni kibonde, ni kibonde.
Kampiga Wydad leo.
Kampiga Wydad yuko nafasi ya pili kwenye ubora, maana yake ni kibonde. Haina ubishi. Wydad kilichomfanya Wydad afungwe jana nyumbani kwake, alimdharau zaidi. Na mpira ukimdharau mpinzani wako, mwisho wa siku ndo madhara yake ndio kama yale.
Unatazamaje mechi inayofuata kati ya Simba na
Mechi inayofuata kati ya Simba na Jwaneng Galaxy itakuwa ngumu. Kwa sababu Jwaneng Galaxy sasa hizi maana wanakuwa na matumaini makubwa, tayari wao wanaongoza kundi. Kwa hiyo maana watakuja kwenye ule mchezo wakiwa nyumbani kupania kupata tena pointi 3 nyingine wakiwa nyumbani. Kama amepata away unashindwaje kupata wakiwa nyumbani? Kwa hiyo moja kwa moja watapania kupata pointi 3, lakini na sisi tutaenda kibabe zaidi. Naamini hilo, kama tofauti zetu zitawekwa pembeni mapema, nadhani tutaenda kibabe, tunaweza tukapata pointi 3 pale pale kama tulivyofanya misimu miwili nyuma iliyopita.
wanawatisha?
Hawatutishi.
Kampiga Wydad, wewe utishi?
Yaani kumpiga Wydad yeye ni sehemu ya mchezo.
Mnakwenda kulipa kisasi
Na sisi tunataka twende tukalipe kisasi walicho tupiga hapa nyumbani na kutuondoa kwenye mashindano.
kwa Simba hii.
Simba hii naamini tunaweza tukatengeneza mazingira na tukaweza kwenda kulipa kisasi kama viongozi watajua tofauti zao. Maana sasa hizi watakuwa wakae chini na wachezaji waondoe tofauti zao, lakini kama waiondoa tofauti zao tunaweza tukaenda tukachezea hapa.
Wachezaji wanaonekana wamechoka sana.
Hapana, wachezaji hawajachoka.
Wanaonekana wazito sana.
Wachezaji sio mashine. Mashine unaweza ukaiconnect muda wote unavyotaka wewe, ukaiwasha na ikafanya kazi. Binadamu ni mtu hatari sana. Atakuwa unapomuongoza lazima uwe naye makini, lakini usiweze kama unamuongoza binadamu kama unaongoza mashine. Hivyo ni vitu ambavyo haviwezekani. Kwa hiyo wao watakuwa wakae wajitathmini, kwa sababu mimi binafsi nikwambie kitu kimoja. Viongozi wa Simba watu wanampigia kelele Mangungu, wanampigia kelele saizi Try Again. Ila mimi nikwambie kitu kimoja, kuna sehemu kubwa wana Simba wanaiacha. Kote wanazunguka, kuna sehemu wanaiacha. Ni ipi? Lazima unapotaka kupiga jiwe, piga jiwe pale pale katikati ya msitu. Usipige jiwe pembeni ya msitu, utakuwa unakosea. Sisi moja kwa moja kilio chetu tutakuwa tukipeleke kwa mwekezaji wetu Mohamed Dewji Mo. Yeye ndio tutakuwa tupeleke kile kilio moja kwa moja. Kwa sababu haiwezekani wewe timu umesajili kwa gharama kubwa, timu inacheza kwa performance ya chini kuanzia mechi ya kwanza ya ligi mpaka sasa tulipo, wewe umekaa tu umetulia. Kweli inawezekana? Gharama zako za pesa ulizotumia uzionee uchungu. Lakini watu wamekaa kwa Try Again, wamekaa kwa Mangungu. Mangungu kama Mangungu kweli hatumuhitaji sisi, asilimia kubwa watu wa Simba wengi hatumuhitaji kutokana hata kupita kwake, kapita kimizengo. Kila mtu anajua hilo kwamba Mangungu hakupita kwa watu wanapomhitaji. Watu wanataka Mangungu akae pembeni, kwa sababu katika miaka miwili ambaye amekaimu aloiacha Swedi Nkwabi hakuna cha maana alichokifanya. Miaka miwili hiyo mwananchi yote amekuwa bingwa. Kwa hiyo sasa kafanya nini cha maana? Ndio maana ameonekana kwamba yeye Mangungu hahitajiki, lakini yeye anaonekana kama ni kirusi wa kwanza, lakini pale kirusi ambaye anatuumiza saizi ni Dewji, sababu Dewji alishai kuzungumza msimu uliopita. Sawa, mimi timu naiendesha kwa hasara, sipati faida. Sasa kama timu unaiendesha kwa hasara upati faida, kwa nini usikae pembeni? Wewe unaweza kufanya biashara ya hasara?
Kwa hiyo wewe unataka akae pembeni.
Ya, kama anaona ameshindwa kutumia pesa zake na pale anapata hasara kwa sasa, bora akae pembeni, waje wengine wataweka pesa, tutaendelea. Lakini kuliko kwa haya maswaibu tunaendelea kuyapata.
Lakini kavunja benki, kamleta kocha huyu.
Kumleta kocha sio tija, sawa, umemleta kocha milioni 47, wachezaji hawataki kucheza mpira.
Takriban milioni 47.
Hiyo milioni 47 itaingia uwanjani itacheza?
Lakini yeye anatoa pesa. Wanaomwangusha ni nani sasa?
Sasa wanamwangusha ni nani? Na maana yeye ana watu wake ameweka kwenye bodi. Wale manake wa kuteuliwa, wale hawajachaguliwa na wanachama, wale ni wa kwake kawateua. Manake hata saa 8 usiku anaweza kuwapiga chini akaweka watu wengine. Leo hii kateua baraza la watu 21 kwa ajili ya kushauri bodi yake. Sasa lile baraza liliteua linashauri kitu gani pale? Lile aliliteua linashauri kitu gani? Kilichotakiwa yeye anajua kuna watu wake huko hawako sawa, piga chini, weka pembeni. Wale walioteua waingie moja kwa moja kwenye bodi. Kwa sababu yeye watu wake wakuteua. Lakini usiniambie kwamba umeteua washauri kundi zima.
Kwa hiyo solution ni kuvunja.
Wanashauri nini? Shughuli ni kuvunja upande wake wa bodi, wale watu wake saba kupiga chini, kuteua watu wengine, wale ndio wanaiumiza Simba. Na yeye akishindwa kufanya hivyo, anaona kama anavyosema mwenyewe anatoa pesa zake, hapati faida, Simba anapata hasara. Basi asiendelee kupata hasara, akafanye biashara zenye faida. Aiache Simba, waje watu wengine, tuendelee na shida zetu, kwa sababu kama shida zetu tulishazizoea. Hatujaanza jana wala juzi.
Hapa napata kakasi kidogo. Mo Dewji anatoa hela za usajili, lakini pia kamleta kocha, kaongeza pesa pale, unajua.
Kumleta sasa, unamleta kocha kati timu tayari huku ina vurugu mechi.
Shida yake ni nini hasa?
We kocha toka aondoke, tumepata matokeo mechi gani? Maana tukisema Kirusi Robertinho kaondoka, tumepata matokeo na Namungo. Tumepata matokeo na ASEC Mimosas. Si ndio mechi mbili hizi ambaye hayupo Robertinho? Timu tena ndio inacheza mpira mbovu kuliko hata yeye alivyokuwepo. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba shida pale ilikuwa ni kocha?
Kwa unataka Mo aondoke?
Yaani mimi binafsi kama anashindwa kuvunja ile bodi yake ambaye inaiharibu Simba saizi, maana yake yeye mwenyewe tu bora ajitathmini akae pembeni.
Oh, shida ni bodi sio Mo Dewji.
Shida ni yeye, bodi si ya kwake inaleta shida, kwa sababu upande wake yeye una nguvu, kwa sababu ndio unaotoa pesa. Sasa kama pesa inaweza kawa inatoka pale kama haifanyi kazi vizuri, wewe watu unakaa nao wa nini? Si waeke pembeni tu waje watu wengine. Kwa sababu mimi nakumbuka Babla chembe chembe ya kuondoka kwake, kuna kiongozi mkubwa tena ni ndugu yake ametamka wazi wazi kwamba Babla hastahili kubaki Simba, alitamka aondoke, na mwisho wa siku kwa sababu yule ni ndugu yake kashindwa kupingana naye, Babla kweli kaondoka. Lakini Babla alikuwa mtu sahihi ndani ya Simba kwa sababu alikuwa anachunga hela za Simba. Lakini mwisho wa siku kwa sababu wengi wanataka kula hela za Simba, hawezi kukubali kukaa na Babla. Bora Babla aondoke afanye mambo yao. Na kweli Babla kaondoka na mambo yanaendelea kuwa mabovu zaidi. Kila mtu anaona saizi. Toka kuondoka kwa Babla mambo ndio haya yanaendelea kuharibika.
Oh, kama wewe mpaka sasa unatamani pia Babla arejee.
Ya, ni mtu sahihi. Na wanawake siku zote fuatilia vitengo vyote, vio vya kiserikali, vio vya watu binafsi vinavyohusu pesa kwenye mabenki humo. Wanaopewa vitengo hivyo ni wanamama. Kwa sababu gani? Wanaiheshimu pesa. Ya.
Unatamani kumuona akirejea na
Natamani kurejea kumuona pale kwenye nafasi yake kwa sababu yule ni mtu wa mpira. Amefanya makubwa kwa muda mfupi ambaye amekaa kama mwanamama. Yeye ni mwanamama lakini amefanya makubwa. Lakini leo hii walokuwepo wanaonyesha kabisa hawana nia njema na klabu. Leo hii unakuja uwanjani unawahamasisha watu, wanakuja uwanjani, wanakuja kuona mpira mbovu kama ule. Watu wametoa pesa zao. Wewe unatarajia nini hapo? Sikuishusha brand ya Simba. Sasa yeye Mo ameipandisha brand ya Simba. Mo amepandisha brand ya ligi yetu ya Tanzania. Sawa, haina ubishi, amefanya makubwa kwa muda huu. Lakini sasa kwa sasa anaonekana hafanyi vitu ambavyo alivyokuwa anavifanya mwanzo. Mo alikuwa anaenda kwenye kambi tunaelekea kwenye mechi kama hizi, lakini Mo haendi. Hatumuoni. Lakini tulikuwa tunaona kwamba tunaona clip bwana Mo amekutana na wachezaji wakiwa mazoezini kwenda kutoa hamasa kuelekea mechi ya kimataifa. Lakini sasa hivi hatuoni hivyo vitu. Maana toka ametoka kwenye ile mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, Mo ameanza kupunguza tempo yake. Kwa hiyo hivi vitu alivyokuwa anasema kuna watu, ametangaza kabisa kuna watu atawataja ambaye wanakwamisha mabadiliko ndani ya Simba. Alisema ipo siku atawataja, lakini mpaka leo hajawataja. Maana na yeye ni kirusi. Kama ulisema kuna watu wanakwamisha mabadiliko ndani ya Simba nao unawafahamu, kwa nini usiwaseme sisi kama wanachama tuwajue? Kwa sababu sisi tunahitaji furaha. Sasa kama furaha hamna, sisi tutakuwa na raha gani katika klabu yetu? Sasa hizi tunakuwa tunatukanika sasa.
mtaani.
Ya, kwa sababu amesema kabisa kuna watu wanakwamisha mabadiliko ndani ya Simba. Na sisi wenyewe tumepewa taarifa kwamba mpaka 2022 mabadiliko yanakuwa jambo limekamilika. Lakini mpaka leo hakuna kiongozi yote wa klabu ya Simba ambaye anazungumza mabadiliko mpaka sasa hivi tumefikia kwenye sehemu gani? Yupo anazungumza? Hakuna. Kwa sababu gani? Maana tunaendeshwa kama lori lililookotwa polini huko. Ila kwa sababu watu wanapata furaha, hawazungumzi hivyo vitu. Lakini mpaka sasa hakuna cha maana kwenye swala la mabadiliko. Wewe kuna kauli yote kwenye mabadiliko unaona sasa hizi unazungumzia kwamba mchakato umefikia hapa? Hakuna taarifa hiyo. Ila kwa sababu timu inapata matokeo, watu hawezi kuzungumza hivyo vitu. Lakini mwisho wa siku saizi timu haipati matokeo, hivyo vitu watu watavikumbuka. Hey.
Bana, tuanzie hapa, tumeona mashabiki mmekerwa kweli kweli. Watu wanazungumza mambo mengi kabisa. Kama shabiki wa Simba, tupe kidogo.
Ni kweli tumekerwa sana, yani sio kidogo, tumekerwa sana siku ya jana kwamba tulitarajia kupata matokeo ili mradi kurudisha morali ya mashabiki wa klabu ya Simba, lakini kama ulivyoona uwanja umeenda, watu nadhani hata robo hawakufika ya uwanja, yani ile kuonyesha msisitizo kwamba tumechukiwa na matokeo ya mechi mbili zilizopita, hatukulizika nayo. Sasa ilikuwa kwamba wachezaji walivyoingia kuona mashabiki wameingia wachache, ndio ni sehemu ya wao kurudisha morali na kuwapa support mashabiki ili warudishe furaha yao ambayo wameizoea miaka yote, lakini hawakufanya hivyo, yani ndio wamefanya mara tatu ya mechi mbili zilizopita siku ya jana. Kwa hiyo ilituuma sana. Ya, ilituuma sana.
Bana, tunaweza kusema shida ya Simba ni kocha, benchi la ufundi au wachezaji mpaka sasa?
Shida la Simba sio kocha wala sio benchi la ufundi kiujumla, sio wachezaji. Shida ya Simba ni viongozi wa Simba Sports Club. Ya. Mtoto anaposhindwa kufanya vizuri darasani, mtu wa kulaumiwa ni nani?
Mwalimu.
Ni mwalimu. Sasa huwezi kusema umlaumu mwanafunzi kwamba watoto wamefeli. Mlaumu mwalimu manake alishindwa kuwafundisha kwa wakati. Muda mwingi watoto wanakuja shuleni wanaenda kuwinda ndege. Kwa hiyo mwalimu mwisho wa picha yeye atakuwa alaumiwe, kashindwa kuzingatia watoto pale shuleni. Kwa hiyo mwisho wa picha tukirudi kwa uwanjani manake kocha ndo ni mwalimu wa kulaumiwa. Lakini tukirudi sasa kwenye msamiati wangu ambaye nimeutumia, manake viongozi wao ndo wanadili na kocha, wanadili na wachezaji hao wote ndo wamewaleta. Manake hao ndo watakiwa walaumiwe kwa sababu ndo waleta hao watu.
Na ndio maana nimekutolea huo mfano. Kwa hiyo viongozi watakiwa wawajibike kwenye hili, kwa sababu tunaamini walivyopata break ya kimataifa ilitakiwa wakae waangalie shida iko wapi, na wenyewe wanaijua, lakini wanakingiana vifua wachezaji pamoja na viongozi. Mwisho wa picha ndio wanakuja kutufanyia vitu kama vile pale. Wanacheza mpira ambaye hata haueleweki. Watu wamelipa viingilio vyao vya gharama kubwa, afu wanakuja kuangalia mpira mbovu kiasi kile. Wewe unategemea nini? Mwisho wa siku mechi imeisha, mashabiki wameshindwa kuondoka. Wamesema hapa tuondoki, tunasubiri gari la wachezaji na viongozi, ili mradi watuambie kwa nini wachezaji wetu wanacheza mpira chini ya kiwango kiasi hichi. Lakini mwisho wa picha askari inaonekana jana walijiandaa kwa mapema, viongozi walijua nini kitatokea. Askari walikuwa wengi, wakawatawanya pale wale watu pale ndani wasisogelee gari, wakatoka nje na wakasema hatutaondoka mpaka magari yatoke. Naona timu nadhani zimetoka si saa 4 si saa 5 usiku, lakini vurumai ilikuwa kubwa sana siku ya jana. Hasa hii manake ni hasari itakuja kutokea baadaye. Kwa hiyo viongozi watakuwa jitathmini mapema kulifanyia kazi hili jambo, isije akatokea mambo makubwa.
Tumeona watu wanamtaka Barbara arejee.
Ya, wanamtaka Babla arejee inaonekana, kwa sababu wakati Babla anatoka hakuondoka kwa misukosuko. Yeye mwenyewe akasema kwamba mimi kwa sasa muda wangu maisha kubaki Simba na angalia maisha yangu mengine kwa sasa. Na kweli Simba wakampa mkono wa kwaheri, na yeye mwanake Mondo amemleta akakubali kumpa ruksa, na Babla akaondoka Simba. Hakuondoka kwa majanga, hakuondoka kwa matusi wala nini, ameondoka kwa nia njema na yuko tayari aweza kurudi Simba muda wote. Yeah.